Naam, ni michuano ya THOM STORE Cup ambayo inatimua vumbi katika jimbo letu hili la Arumeru Magharibi, ikisisimua vijana wengi wameshiriki na wapenda soka kwa ujumla. Sasa mbele yangu yuko mwandaaji wa THOM STORE Cup ambapo kesho Jumamosi ndiyo fainali. Tom, mambo vipi?
Safi kaka, za wewe?
Mimi niko fresh kabisa.
Asante mtangazaji.
Kwanza nikupongeze sana kwa kuandaa michuano hii ya THOM STORE Cup ambayo bila shaka wadau wengi wa soka wameifurahia.
Nashukuru sana mtangazaji.
Na pengine labda ungeizungumziaje, labda kwanza ungeanza kwa majina alafu moja kwa moja ukaizungumzia yenyewe kwa kifupi.
Asante. Kwa majina ni Tom Krusha, ni mmiliki wa Tom Store, lakini pia ni mkurugenzi wa THOM STORE Cup ambao tumeungana na wadau mbalimbali kwa ajili ya michezo ya Arumeru. Kwa hiyo ni shukuru wadau, tumeungana kwa pamoja na ile ligi tunaiona tumeungana kwa pamoja kwa ajili ya kuendesha na kuburudisha vijana wa Arumeru na kuibua vipaji pia vya Arumeru. Kwa hiyo ni dabi kubwa ambayo pia ni timu jirani wanafahamiana, kwa hiyo itakuwa ni mchezo mzuri sana, lakini pia tuna ugeni mkubwa hapa. Kwa hiyo niwaalike wana Arumeru, lakini walioko nje ya Arumeru waje watazame burudani.
Na pengine labda kesho sasa watu wakija, kuna vitu gani ambavyo watakuja kuviona mbali na mchezo wa soka huo kati ya hizo timu ambazo zimeingia fainali?
Asante. Kwanza tuna vitu vingi, tuna ngoma zitakuwepo, lakini tuna ngoma za asili watacheza na watatumbuiza, lakini pia tuna wasanii mbalimbali akiongozwa na Paul Syria, kwao watatumbuiza, lakini pia tutakuwa na ufunguzi wa timu ya wanawake watacheza kabla ya kuenda fainali, lakini pia tuna mambo mengine, vyakula, vinywaji, tutashiriki kwa pamoja. Kwa hiyo ni vibe kubwa Arumeru kesho. Kwa hiyo mtu usikose popote ulipo, usipange kukosa.
Na pengine nani hasa wanatarajiwa kuwepo katika fainali hiyo ya kesho, kwa maana labda mgeni rasmi na wageni mbalimbali ambao mmewaalika?
Asante. Tuna wageni mbalimbali ambao tumewalika wa Arumeru, tuna viongozi wa chama na serikali, lakini tuna viongozi wengine wametoka nje ya wilaya yetu na mikoa jirani ambao ni wadau wa michezo. Lakini pia tumepata heshima pia ya mdau mkubwa wetu ambao anatusaidia, ambao amekubali kuwa mgeni rasmi, mfanyabiashara nguli au maarufu bilionea Davis Mosha atakuwepo. Lakini pia tumefanikiwa pia kumpata mchambuzi wa nguli kwa mechi za Tanzania ambayo ni Shaffih Dauda atakuwepo hapa kwa ajili ya kufuatilia ligi hii.
Aha. Kwa hiyo Shaffih Dauda naye kesho atakuwepo ndani ya, najua ni kati ya wachambuzi mahiri kabisa wa soka hapa nchini Tanzania.
Atakuwepo ndani ya jumba hili, ndani ya uwanja huu kwa ajili ya kufuatilia michezo hii, kwa sababu tunategemea pia michezo hiyo iende mbali, ukiacha tu nje ndani ya Arumeru, lakini itoke nje ya Arumeru, kwa sababu tuna vipaji ambavyo vipo vinahitaji kusemewa. Sawa, tumempata mtu sahihi wa kutusemea kwa Arumeru wetu ambao ni Shaffih Dauda.
Na pengine Tom, labda zawadi zikoje kwa washindi sasa wa michuano ya THOM STORE Cup?
Asante, tuna zawadi mbalimbali, lakini tuna zawadi kuu ya mshindi wa kwanza atanyakulia shilingi milioni 5, lakini mshindi wa pili atachukua milioni 3, mshindi wa tatu atachukua milioni 1,200,000, lakini mshindi wa nne shilingi 800,000. Lakini pia tuna zawadi ya mfungaji bora ambao atanyakulia kiatu, lakini pia golikipa bora, lakini pia tuna timu bora, tutakuwa kuna kombe ya timu bora, lakini pia tutakuwa na zawadi mbalimbali kwa sababu pia tumepata fursa ya ligi hii kuendeshwa na chama cha mpira wilaya pamoja na mkoa. Kwa hiyo kuna zawadi mbalimbali ambazo zitahusisha baadhi ya viongozi pia wa swala la michezo katika wilaya yetu.
Pengine Tom, kwa jambo hili ambalo umelifanya bila shaka ni kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kuendeleza swala la michezo. Labda wito wako ni nini sasa kwa wadau wengine na wapenda soka kwa ujumla ndani ya Arumeru na nje ya Arumeru?
Asante. Kwanza swala la michezo linapewa kipaumbele na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Tunaona kwamba anavyojitoa kwenye swala la michezo. Kwa hiyo niombe tu au ni rai yangu kwa wadau mbalimbali wa ndani ya Arumeru na nje ya Arumeru kwamba tuendelee kujitokeza kuisapoti vijana wetu, kwa sababu kuna vipaji vingi ndani ya jamii yetu, lakini ni fursa pia kwa vijana wetu kuonekana na kwa sababu sasa hivi mpira ni biashara. Kwa hiyo tukiwapa fursa kujulikana na nini, watapata fursa hiyo, kwa sababu tunajivunia kwenye ligi hii tumemzalisha mchezaji mmoja ambaye sasa hivi anashiriki under 20 ya Dodoma Jiji na ametokea kwenye THOM STORE Cup. Kwa hiyo nashukuru sana.
Hongera sana.
Kwa hiyo tukiwekeza tunaweza tukaibua vipaji vingi ambavyo vitaweza kuisaidia jamii na Tanzania kwa ujumla. Kwa hiyo niombe wadau mbalimbali waisapoti, lakini pia wajitokeze kwa ajili ya kusapoti swala la michezo.
Shukrani sana.
Nashukuru sana.
Asante sana.
Haya.